Yes, karibu sana mwananchi popote pale ulipo unaponisikiliza na kunitazama kwa upande huu wa kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Mimi niko hapa katika dimba la Jangwani, unapoweza kupaita makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans, mahala pekee ambako unapoweza kujipatia mtoko wako pekee kuelekea kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Popote pale ulipo katika kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, dhahiri shahiri ninakuhakikishia kwamba katika uzinduzi huu utakapokuwa ukijiwania na kuvaa jezi ya Young Africans utakuwa umepata miongoni mwa jezi bora sana ambazo zitakazokuwa zikikufanya uonekane na muonekano wa kitofauti pekee, tofauti na misimu mingine ambayo ulishawahi kuivaa jezi ya wananchi, nikiwa na maana jezi ya club ya soka ya Young Africans, jezi ya mabingwa pekee kutokea ardhi ya Tanzania ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hawa ndio Young Africans, hawa ndio mashabiki ambao unawaona kwa hivi sasa. Nia na madhumuni yao kama hivi ambavyo wanatazama hivi sasa, shamra shamra pamoja zikiwa zinaendelea katika dimba hili la Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Ni sehemu pekee kwa sasa utakapoweza kujipatia jezi za klabu ya soka ya Young Africans, nikiwa na maana mtoko wako mzuri kuelekea kwenye harusi ambayo ulikuwa ukiitarajia na ulikuwa ukijiuliza ni wapi pengine huenda ukapata nguo zaidi na nzuri, basi nikujuze na nikutaarifu na nikuambia kwamba mwananchi, dondoka hapa katika sehemu hii ya viunga vya makao makuu ya klabu ya soka Young Africans, nikiwa na maana ya Jangwani, uweze kujinyakulia jezi yako pendwa kabisa kuelekea katika msimu wa mwaka 2025 2026. Rasmi na klabu ya soka ya Young Africans wametambulisha jezi zao mpya kuelekea kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Wametangaza jezi tatu ambazo ndizo watakazokwenda kuzitumia mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans: home kit, away kit pamoja na third kit. Mtoko umekuwa ni mzuri kweli kweli, lakini pia vile vile mtoko umekuwa umenyooka kweli kweli. Kijani ndiyo kwa maana ya home kit ya klabu ya soka ya Young Africans, pasina shaka kusahau rangi ya gold pia na yenyewe pia ipo imeshamiri kweli kweli, na kama unavyoona wadau ni wengi mbalimbali wamejitokeza katika hili dimba la Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Nia na madhumuni yao ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata kilichokuwa bora zaidi kutoka kwenye makao haya ya klabu ya soka ya Young Africans. Historia ni nzuri kwa upande wa Young Africans tangu wameanza kufanyiwa mambo haya na mzabuni wa jezi, wanaonekana ya kwamba hawajawahi kubahatisha ni kitu gani ambacho huwa wanakihitaji haswa kwenye eneo zima la swala linalohusiana na jezi za klabu ya soka ya Young Africans. Walikuwako wengi na wengi na wengi kweli kweli ambao pia walishafanya kazi hii na walichukua tenda hii ambayo imechukuliwa na miongoni mwa wadau mbalimbali, lakini kwa hivi sasa Young Africans wameamua kuisimamia wenyewe baada ya kuachana na Sheria Ngowi kwa kuzabuni jezi za klabu ya soka Young Africans. Wahenga husema mjinga ni muda wa kwenda tu, lakini muda wa kurudi kila mmoja anakuwa mjanja. Tayari aliyekuwa mzabuni wa klabu ya Young Africans alisha tayari bwagana manyanga na wao, lakini sasa hizi Young Africans wao ndio ambao wana deal sana na ubunifu wa hizi jezi za klabu ya soka ya Young Africans. Dondosha komenti zako hapo, unazionaje jezi za mtoko huu wa klabu ya soka Young Africans wakiwa katika msimu huu wa mwaka 2024 2025? Na wewe inakufanya uamini kama alivyozungumza Ali Shaban Kamwe, msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans, kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ambayo imejidhatiti na imejipanua kwa mawigo makubwa kweli kweli kuelekea katika misimu mbalimbali ambayo mashabiki na wapenzi wa wanachama wanahitaji kuona wakifanya hivyo kuelekea kwenye hizi tournament hapo. Dondosha comment zako kisha baadaye nitaanza kuzisoma comment moja badala ya nyingine. Stay tuned, we are Chapesa Media.